Kwa jina naitwa Bwana Samson Ibrahim. Mimi ni product manager hapa Dahua Technology. Dahua Technology ni kampuni kubwa sana duniani. Lakini headquarters ipo China, mji unaitwa Hangzhou. Hii ni kama Silicon Valley, ni mji wa high tech. So Dahua pale wana viwanda vikubwa, actually sio kimoja, ekari nyingi tu, ambako wanafanya manufacturing and development ya vifaa vyote vinavyo relate na mambo ya video kwa upande wa surveillance au security, lakini pia na tunaita IoT, Internet of Things. Kwa hiyo hapa tunapata pia na vifaa vingine vingi kama sensor zile, smoke detector, fire alarms, access control, intruder na mambo mengi, yote kwa ajili ya kucontrol movement za watu na kutoa ulinzi kwa ajili ya binadamu, watu na usalama wao, lakini pili na kutarget object ambazo ni za msingi kama magari, maana wengi tunafahamu kunapotokea uhalifu pia kuna vyombo vya usafiri vinatumika. Kwa hiyo utapenda kujua watu wana gari labda plate number gani, aina gani ya gari, rangi yake, speed, whatever. Kwa we have all these solutions ambazo zipo kwa ajili pia ya kutoa information ambazo ni useful kwenye upande wa ulinzi, kwa upande wa magari na kwa upande wa binadamu. Nikizungumza kwenye binadamu, kwa mfano, tuna systems ambazo zinauweza kutoa demographics za watu, zikakuona wewe, zikajua jenda yako, zikajua kama ni mwanamke au mwanaume, kama ni mtoto au kijana au mzee, una kofia au la. Maana kama hapa tulipo kwenye Dar Construction Expo ni sehemu ambayo ina movement ya watu wengi, so sometime labda inaweza katokea shida, watu au police departments wakawa wanataka kufahamu sasa, okay, nani labda amesababisha hili tatizo, labda witness wale wakasema bwana alikuwa amevaa miwani. Kwa hiyo kupitia hizi AI features tunaweza sisi tukaamua kusearch watu wenye miwani tu pale, tutakuwa tumepunguza ule mzigo wa kutafuta mhalifu. Lakini sio tu kwenye security, hizi AI technologies au artificial intelligence pia tunazitumia kwenye, kuna kitu tunaita business intelligence. Maanake ni nini? Maanake sasa hivi hata serikali au kampuni binafsi au mabenki yanataka pia kupata data mbalimbali, labda za kukaunti watu au kujua katika ile biashara wateja wengi ni jenda gani au umri gani na kadhalika. So hapa Dahua Technologies tuna teknoloji za kisasa kabisa na zote zinazofaa kwenye ulinzi na usalama. Lakini kama nilivyokwisha kusema, Dahua Technology ni the very big brand. Kwa hiyo kuna product line nyingi. Pia tupo kwenye video conference solutions za mikutano. Tupo pia kwenye mambo ya drones, robotics na kadhalika. Tuko kwenye mambo ya security screening, scanners na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni brand kubwa. Sasa habari njema kwa Tanzania. Hapa Tanzania Dahua Technology tuna showroom kubwa sana ambayo ina high end equipment za Dahua mbalimbali ziko on display, ambapo hapa tunapatikana Noble Victoria Center, floor ya 5. Hapo tuna huduma gani? Tuna showrooms kwa ajili ya kutoa customer experience. Watu mbalimbali au taasisi wanaweza wakatembelea ili kuweza kuona solution zetu na vifaa jinsi vinavyofanya kazi. Lakini sambamba na hilo tuna training facility, sababu lengo ni kutoa users au technicals ambao ni very expert. Kwa hiyo tunatoa training, tuna training rooms za kisasa kabisa ambapo tuna offer a lot of programs, certifications mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisha sana hata colleges wanaweza pia wakachukua hii fursa kuwasiliana na sisi kama especially kwenye hizi technical colleges, maana nyingi sasa hivi wana offer CCTV, but kwa Dahua it's more than that. Tuna solution nyingi kwenye upande wa security na vitu kama hivyo, so wanaweza pia wakafanya arrangement ya kutembelea, kuona na kujifunza vitu mbalimbali na kuona how tunaweza tukafanya cooperation kwenye area ya training. Kingine kikubwa labda nilikuwa nataka nigusie cha muhimu, kwa nini Dahua? Dahua vifaa vyetu ni vina ubora wa hali ya juu. Kwanza kabisa kwenye vifaa vile ambavyo ni vya high end ambavyo tunafunga katika miradi mikubwa ya serikali, aidha kwenye mabarabara, kwenye majengo, sisi tunatoa warranty miaka 5. Hiyo ni kwenye device na hii ni full warranty manufacturing. Na kwa bidhaa za kawaida pia tunazo ambazo zina warranty mpaka miaka 3. Kwa kwenye upande wa durability, ubora tuko hali ya juu. Tunatoa pia support ya training, sio tu kwa fundi au technical, hata kwa end user.
Kama anataka kudeploy solution ambayo anahisi angehitaji kuwa na team internally ambayo iko well equipped kwa ajili ya kutumia vile vifaa effective, basi anaweza akapata hiyo huduma kutoka kwetu. Kwa tunatoa training, after sale support na vyote vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru wote waliotutembelea katika banda letu hapa Dar Construction Expo. Naamini watakuwa ambassador wazuri, maana wamejionea baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kuviweka hapa, si vyote, kutokana na kwamba kwanza hii space bado ni ndogo, ingawa banda letu linaonekana kubwa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo hatujaweza kuviweka on display. Lakini nikimaliza, pia napenda kushukuru serikali Tanzania na rais wetu Mama Samia kwa kutuongozea nchi yetu, kwa kutuwekea mazingira ya amani, na hata wawekezaji nao wanakuja, na hata sisi tunapata fursa mbalimbali za kufanya kazi na kumerge na nchi mbalimbali.
Kwa jina naitwa Dennis Ezekiel, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi, nasoma kozi ya ubunifu na usanifu wa majengo na nipo kwenye exhibition hii Dar Expo. Kwa kweli nimejifunza mengi sana na nipo kwenye bango la Dahua hapa, wanahusika na mambo ya security, CCTV cameras na accessories zake zote kama wires, hard disk na vitu vingine. Nimejifunza mengi kwamba cameras na zile security zao sio kwamba tu inategemea na eneo ambao umeinstall, yani kwamba megapixels zinamata sana, kwa sababu kuna wakati inahitajika jengo kama ofisi liwe na nali zao kivyao, kamera zao kivyao, jengo kama labda nyumba ya kawaida iwe na yake pia. Kwa mwisho wa siku unaitakiwa uweke bajeti nzuri kama mtu ambaye unabuni majengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bei ambayo unampa mteja inakuwa nzuri na kuhakikisha usalama wa jengo ambalo unalijenga.